Vijana waliingizwa barabarani kudai haki. Tunataka kujua haki gani ambayo vijana hawa wameikosa, na kwa umoja wao waliingia barabarani kuidai haki hiyo. Purpose ya wale vijana kuingia ni haki gani, ili tuweze kuifanyia kazi na wapate haki yao. Lakini jengine, tunapofanya hii kazi, hebu twende tukaangalie matamshi ya vyama vya upinzani, wale waliokuwa wakisema lazima kiwake, hapakaliki, lazima aondoke, lazima kiwe hiki, uchaguzi hautafanyika. Kitu gani hasa kilichowaletea kufanya vile? Lakini katika kufanya hivyo tuangalie uhusiano wa hicho chama na tume yetu ya uchaguzi. Uhusiano wao ulikuwaje katika kipindi hicho mpaka ikawapelekea waseme maneno yale. Lakini jingine tuangalie role bali ya vyama vya siasa vilivyoingia kwenye huo mgogoro, NGO zetu za ndani na za nje. Tunaambiwa kwamba vijana wale walioingia kudai haki walilipwa fedha kwanza ndio wakaingia barabarani, na wengi wao waliingia barabarani kuendana na hizo fedha walizopewa. Je, fedha zilitoka wapi? Zilitoka wapi? Kwa hiyo haya tukaangalie NGO za ndani na nje wamechangia nini kwenye mambo haya. Lakini niseme hata kama kulikuwa na changamoto baina ya tume na vyama vya siasa, msajili na vyama vya siasa, serikali na vyama vya siasa, je, hakukuwa na njia nyingine nzuri zaidi? Njia ilikuwa ni ile moja peke yake.
Ewana, kwa vipi Mwana Swahili TV, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Kuna tamko ambalo limetolewa na Rais Samia Suluhu Hassan wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na inaonekana Watanzania wengi wamecharuka baada ya tamko hili. Sasa kwenye kikao na waandishi wa habari katika Ikulu ya Rais nchini Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan amesema kuwa tume itaundwa kuchunguza mauaji ambayo yalifanyika nchini Tanzania na vilevile vurugu ambayo ilipelekea vifo vya vijana wa majenzis. Ikumbukwe ni maandamano ambayo ilifanyika tarehe 29 mwezi wa 10, na siku hiyo pia uchaguzi ulikuwa unaandaliwa nchini Tanzania. Sasa vijana walivurugwa, kuchapwa, kupigwa, kuuawa na maafisa wa jeshi la polisi nchini Tanzania, na hadi wa leo kuna picha ambazo zinatembea kwa kasi zaidi kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha maafisa wa polisi wakiwashushia kipigo vijana wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao walikuwa wanashiriki kwenye maandamano, na hata kuna wale ambao walikuwa wanatolewa majumbani na kushushiwa vipigo na maafisa wa jeshi la polisi. Tamko la Rais Mama Samia Suluhu Hassan inaonekana kuwa haijakaa vizuri na msanii ambaye anajulikana kama Wakazi Webiro. Sasa huyu ni msanii wa hip hop ambaye kitovu cha asili yake ni nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ijapokuwa wakati huu anapiga mishe zake kule ughaibuni. Sasa baada ya kupandisha video hii ya Mama Samia Suluhu Hassan kusema ya kuwa ataunda tume ya kuangalia ama kudadisi mengi kuhusu maandamano ambayo ilifanyika nchini Tanzania na mauaji pia ambayo yalifanyika katika maandamano, Wakazi ameweka caption hapa ya kibabe zaidi. Sasa nitajaribu kwa uwezo wangu ni usome. Wakazi anasema hivi: hadidu za rejea, mama wa kambo anajizima data. Tumeshakubaliana kuwa yeye ni illegitimate president na pia tume yake ni illegitimate, ina conflict of interest. Pia yeye sio legitimate, hivyo maana mamlaka kisheria kuunda tume. Anatakiwa a step down, asubiri tume za kimataifa zinazoafikiwa na wananchi zifanye kazi. But for argument's sake, tufanyeje? Ni sawa, tume ndiyo hiyo. Kweli hizo ndio terms of reference, hadidu za rejea za kufanyia uchunguzi wa kilichotokea. Alafu akasema, nani kamwambia tunachunguza vurugu sisi? Hujui sababu za raia, yani maana sio vijana tu kuandamana. Kweli watu wamepigwa risasi, wewe unataka kuchunguza NGOs? Watu wamelipwa.
Anauliza, watu wamelipwa? Jamani, waliofanya fundraiser CCM na wakapata karibu bilioni 100 za michango. Mmeandika ilani ambayo haijui malalamiko ya wananchi, alafu unashangaa why hatuwataki. Familia ya Desdudi Soka inahitaji kulipwa kuandamana. Familia ya marehemu Ali Kibao inahitaji kulipwa kuandamana. Waumini wa Gwajima walioporwa haki ya kuabudu wanahitaji kulipwa kuandamana. Wananchi milioni 6 waliompigia kura Tundu Lissu mwaka wa 2020 walioona anapewa kesi ya uhaini kisa amedai reforms wanahitaji kulipwa kuandamana. Wafuasi wa Luhaga Mpina walioshuhudia nakatwa kama mgombea wanahitaji kulipwa kuandamana. Vijana waliosoma na wasio na ajira na wenye njaa ambao wameshuhudia vigogo na watoto wao wanavyofuja mali za taifa lao wanahitaji kulipwa kuandamana. Wafuasi wa Polepole wanahitaji kulipwa kuandamana. Familia na mashabiki wa Roma Mkatoliki, Sativa, Tito Magoti, Eric Kabendera, Abdul Nondo etc wanahitaji kulipwa kuandamana. Stop insulting our intelligence. Sasa hiyo ni tume ya uchunguzi kweli? Mbona ni kama mmeshafanya uchunguzi wenu na mnawapa maelekezo ya nini wafanye? Sisi tunataka tume huru za kimataifa zichunguze wizi wa uchaguzi na mauaji ya halaiki ya vyombo vya dola. Kama kutakuwa na wajumbe wa ndani, basi wawe ambao tawaafiki, wasio na interest nor ulterior motives. Najua mnajizima data, maana wenyewe mnanusa mwisho wenyu, ila kazi itafanyika hata offline. The Leader. Sasa huyu ni msanii wa hip hop ambaye anatoka nchini Tanzania, muite Wakazi. Wakati huu anapiga mishe zake kule ughaibuni. Najua umeshajiuliza inakuwaje Wakazi anaweza kuwa na ujasiri wa Nyegere kufanya posti kama hii akimchamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Anamuuliza maswali hapa kibao kuhusiana na maovu ambayo yamefanyika nchini Tanzania ama yalifanyika nchini Tanzania, ni wakati wa uchaguzi, kabla uchaguzi na vilevile baada ya uchaguzi. Sasa Wakazi anasema kuwa mama wa kambo anajizima data, anamaanisha Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa amemuuliza maswali kibao hapa na anasema kuwa tumeshakubaliana kuwa yeye ni illegitimate president, yani yule president ambaye si halali, na pia tume yake ni legitimate, yani tume ambayo si halali, ina conflict of interest. Yani conflict of interest ni ile hali ya mtu kuwa na maslahi ya kibinafsi, na Wakazi anasema pia yeye sio legit, hivyo hana mamlaka kisheria kuunda tume. Sasa Wakazi anasema kuwa Mama Samia Suluhu Hassan ana uhalali wa kuunda tume kwa maana pia yeye si rais halali wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa Wakazi akaendelea kusema hivi, anatakiwa a step down, asubiri tume za kimataifa zilizoafikiwa na wananchi zifanye kazi. Sasa hii ni issue ambayo wengi wamekuwa wakiipuzilia, yani wanakaa pembeni kwa maana maybe wanaweza kuwa na hofia usalama wao, lakini msanii ambaye anajulikana kama Wakazi ameamua kuongea kiundava undava. Inaonekana kuwa amekasirika na ile hali ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kudai ya kuwa vijana walilipwa na ma-NGO wakaangaliwe fedha zilizotoka wapi. Sasa Mama Samia Suluhu Hassan anadai ya kuwa vijana walilipwa na ma-NGO ndio washiriki kwenye maandamano, na hapo mwanzoni kulikuwa na tetesi ambapo alisema kuwa ni raia wa kigeni ndio walishiriki kwenye maandamano nchini Tanzania, alafu baadaye akafanya press na waandishi wa habari, kikao na waandishi wa habari, ndio kusema ya kuwa vijana wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walifuata mkumbo na ndio kwa maana wakaingia kwenye kile ambacho tunachokita vurugu mechi siku ya uchaguzi tarehe 29 mwezi wa 10 nchini Tanzania, na hiyo ndio siku Watanzania walikuwa wanashiriki kwenye uchaguzi mkuu. Ni uchaguzi ambao ulimpa ushindi mkubwa zaidi Mama Samia Suluhu Hassan, na ni ushindi ambao bado watu wanaongea kuihusu dunia nzima na hata sehemu tofauti tofauti. Ukiwa kule kijiweni, mitaani, watu wanaongea in low tones kuhusu Ushindi wa Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa kuna wengi ambao wamedondosha comment zao baada ya wakazi wa Biro kumuuliza maswali kibao Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Aman_Sid anasema anayempa umbea huyu mama wa Malawi anamuongopea balaa. Alafu Fin 8 anasema sawa, waandamanaji walilipwa na NGO. Je, wauaji walilipwa na nani na fedha ilitoka wapi? Mwingine anajulikana kama Prince Ibulut Lotu anasema fact bro, alafu akanyosha mikono juu. Kimdo Mendez 365 anasema akili zinaongea, akampigia makofi Wakazi. Alafu mwingine anajulikana kama Jumande_Zombi anasema kumbe mlilipwa na hamsemi wakuu, sema tume ikichunguza nitapata mgao. Alafu akaweka emoji za mtu ambaye anacheka. Huyu anajulikana kama Limja Losoja anasema kumbe unajua waliingia kudai haki, sasa kwa nini uwaue? Alafu Wakazi akamjibu akasema that part. Alafu Mr. Comment na Tizi anasema imagine viongozi hawajasoma na wanatusomesha sisi ili watuue. Kwa hiyo ni baadhi ya comments ambazo zinashushwa na wale ambao wanamfuatilia kwa karibu zaidi msanii ambaye anajulikana kama Wakazi, baada ya kuamua ya kuwa round hii yeye hatazunguka mbuyu, akaamua kumchamba kiubabe zaidi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Kubwa zaidi Wakazi anadai ya kuwa Mama Samia Suluhu Hassan sio rais halali wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ana haki ya kuunda tume ya kuchunguza mauaji nchini Tanzania au machafuko ambayo ilifanyika siku ya uchaguzi, pale ambapo vijana wa majenzi waliamua kuleta vurugu mechi katika maeneo tofauti tofauti nchini Tanzania. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike na vilevile kushare. Hii ni sauti ya mjomba, niite Fazul wa Swahili TV.